Si unajua tulikuwa tumepanga hivi, yule mtu atumie ana invitation ya
Yeah.
Mlikuwa mumepanga.
Europe, ya Germany.
Lakini Geoffrey wewe unaongeaka vitu ya ujinga.
Akishakuja Germany, alafu we ukuje, si unajua kutoka hapo
Yeah.
Utatuhost.
akirudi. Mimi kwangu si Steve alikuja karibu tutoroke tukaenda kwa
Geoffrey, wacha nikwambie, hebu acha tu. Sawa, haya.
Manage.
Hold on.
Ndio hiyo nilikuwa sawa.
msiniweke hapa na mambo ya ndevu zangu.
Ah, there you go.
Mimi nimekuwa nimetulala.
Geoffrey, wacha nikwambie, before end of tuko 2026, before December 31st of 2026 tutakuwa Seattle.
That's good. Congratulations.
Yes to that. But tutapitia Germany.
Alafu end of the,
Eh, tusalimie.
Lazima nikupeleke nikuonyeshe mahali Geoffrey alinipigianga chupa. Tuchukue hiyo socks yangu moja
Tunanipeleka
Alafu cheki
na kofia.
na kofia.
guys, najua ni maumivu but guys, wacha niwaambie, end of this year I will be in US, but sitawaambia ni wapi. Alafu from there ndio natoka US ndio niende Kenya.
Ah.
Yeah.
Ah, but ukikuja US uniambie, lazima tukuje nikuonyeshe. Umenionyesha Germany, lazima nitakuonyesha story za US, sawa? At least tell me ukikam.
Haina shida. Najua ule mtu nitakuja kuambia, but siku hizi wacha tu ni nyamazange yake, nimekuwa mtabu sana.
Ati kwa dreams. Wewe no, Geoffrey anaweza kuja US.
Najua ulinitenda.
Wanafikiria dreams ati kwa ndoto, mtangoja kabisa. Nyinyi fikirieni ndoto.
Achana na wao mimi.
Babe.
Sasa hebu Steve waambie watu wote walianzia from zero, hata kama ni kwa ndoto, waliwahi tulia miaka ikaenda waka benefit kitu ya kwanza guys, wacha niwaambie, mimi niliongojea kabisa uliza kina Daisy nipate citizen kwanza, hata kama ni umrifisted permanent resident, ndio mtu anaweza kuni invite ndio nipate.
Babe, babe.
Hii ya kugongewa one year 2 years ilikuwa inanichokesha, but because ndio maana nikafungua hii biashara nionekane mtu wa maana, but I don't want to tell you people. Nyinyi nioneni mahali ndio mseme, "Oh, so you can go there," nothing else. Tuko sawa hapa. Hao wadaku wanaandika hapa chini, sijui hapo hapo, that's nonsense. Hii ni ujinga watu wako mko nao hapa chini. Kwani hatutapumzika hivi kama Wakenya tuongee Kikenya vizuri? Si ni Wakenya, lazima tujadiliane Kikenya, tuambiane how about politics they are coming.
Toka nani? Eh, nanga.
Baba T.
Mbona hapa nakaa ni kali kwa njaa? Gai.
Mi najua huyu amekonyeza zile mapicha zangu zenye alinipiga huko, hajawahi nitumia.
No,
No! Hapana Joyful.
Ah, unafikiria mimi ni mjinga?
si wewe.
Si wewe.
Si wewe.
Ni hii.
Baba T amepost TBT.
Ni ya baba tizi yako.
Umemuona?
Guys, sometimes tujipendanga.
Ikalikuwa njaa.
Hata wewe siku moja semanga up me, up me. Kuna siku utapandishwa. Wacha kusema mtu fulani apandishwe. Hata wewe sema siku moja up me, up me. You will enjoy life. Wacheni kukua hapo kukaa mjinga wewe, hata uonekani. Kazi yako ni kutap tap. Utatap tap mpaka lini? Hata wewe enda uposti kanyumba kako, weka YouTube. Angalia anapenda anatuambia enda muwatch wigi zangu YouTube.
Hi Boscan, Boscan, thank you. Huyu ni Boscan wa ukweli.
Anapenda narara hivi, anaamka kesho, enda muwatch viatu zangu YouTube. Tunashika viatu tunaenda kuwatch YouTube, tunaenda kuangalia, unajikuta huko
Huyu ni Boscan wa ukweli. Hebu pandisheni Boscan.
And thank you jirani.
Na
Majirani.
wewe umejikuta hapo kabisa, ati hapo mi hapo mi hapo mi, utaambiwa mpaka lini?
Boscan hajanifollow na hii account nyingine. Boscan. Boscan, mbona hujafollow level 40 na level 41?
Inauma, inauma, inauma,
We have class, tuko na class.
Boscan, hebu follow account nyingine.
inauma.
Shida sisi watu hatujipendi. Jipendeni kama Wakenya,
Najua mbona huyu amewaka moto? Ni nini? Who hurt,
jipende kama Kenyan. One nation, one right.
who hurt you?
Big up, big up.
Najua machungu uliokuwa nayo ni kuona wawili wako pamoja, ndio machungu uliokuwa nayo.
Sasa hatuna hiyo time, no time. No time ya kubishana na watu, no. We are focusing with our future. Kenyans for Kenyans. Right. Mimi tukuje ku Kenyans for Kenyans. We have right to say Kenyans for Kenyans.
Anyway,
No time for
kwani kuna nini
Hey, Geoffrey, wacha nikwambie kitu moja.
audacity.
Hi Rachel Otuoma.
Audacity hatuna hiyo time.
Geoffrey, hebu tulia nikwambie kuna kitu moja manze, that you guys don't know what's happening.
Yeah.
We, wacha nikwambie, afadhali sisi wa Kenya, wa TZ tunapendana, wa sisi kila wa Uganda.
Yeah.
Umeona what's going on in South Africa?
Maze,
Mablaki na mablaki wanapigana, wanauana.
it's devastating.
We, let me tell you, unasema one Kenya, afadhali sisi tunapendana, tunapendana hivi.
It's really devastating.
Sisi tunapendana, tunatusiana na tena tunarudiana.
South Africa wanauana.
Wa Kenya. Hey,
Hey, hey, hey, hey, hey. Manze, we are blessed. We have a good country. We have, alafu tunapendana.
nijikute nikuwe South Africa.
We?
Tuko na good communication and good skills.
Wa Kenya tupendane.
Getting along with each other.
Wa Kenya, hello.
Oji, Oji, Oji chokora lion yangu. My lion.
Nilichokora alisota please, ana shit. Omba mtu mwingine.
Wewe nani amekwambia alisota? Wewe kwani wewe ndio umemwandika kazi?
Ali exhaust credit card. Hata ombe Boscan Lion, maybe utapewa.
Wewe koma. Oji anajua na mali tumetoana.
Tunisikize na.
Bebe, hebu nitumie hapo ka lion kamoja. Ka jet, mimi napenda jet.
sasa?
Anywho, me I'm happy to see people here together and we said
Kwa kuwa mwenda wazimu wa German ameenda choo, naomba kusengenya niondoke.
sasa ni mimi.
Unajua kinachomfanya napiga makelele labda sio kwa sababu yangu mimi, hapana. Jana alicheza game nikampiga kwa kolo, lakini ni machungu ya kumwona huyu Steve Nice na huyu demu hapa ndio inachompigisha makelele.
Kabisa.
Hey, nimemute.
Ona, kitu nazawaambia guys, kitu nazawa promise.
Inauma wengi. Boscan, inauma wengi.
Snow White nyamanza by the way, mdomo sometimes watu wakiongea ama tukuachie, sio umetajwa. So kitu ya kwanza Big Daddy nataka kuambia, no time ya kujibu mtu. Mimi si ni mwenda wazimu, let me be mwenda wazimu. Kama wewe sio mwenda wazimu, kwa nini unaongelea wazimu? Tujifundishe kuwa na mdomo mzuri, tuache kuwekelea Mungu Mungu kila kitu. Mungu Mungu amefanya, bila Mungu, bila Mungu, not me. Tunapendwa hivyo hivyo na hiyo uenda wazimu. Ningekuwa chizi singependwa. Asante sana, continue with that and unifungulie chai jioni. Thank you bro, sina time ya kujibu back, nilishachoka. Enjoy your time.
Already ushanijibu Geoffrey, congratulations Kadama, ushanijibu. Wembe ni ule ule, maumivu ndo hayo. Bwana wako amechukuliwa, ndo machungu uliokuwa nayo, na hivi ulishagundua wako majuu. Yaani hapo utayarisha mpaka ubongo kupasuke, utaongea na bado. Ngoja ni mute.
Sasa Boscan, na si Geoffrey peke yake. Kuna watu watamfungulia chai kesho. You just wait. Hannah, be ready. Prepare yourself with your man. Moto inakuja.
I'm ready.
You are ready, right?
My man, my man. Ana my man, my man.
I'm ready.
Kwani wewe ni ready ana uko ready kama ready?
Guys, mi nataka kuambia Geoffrey, mimi alinikanga aka kawazimu. Nikichange kawazimu kangu sitapendwa na sitawahi change tabia yangu. I will be Geoffrey. Mtu asikuje kuniambia ni change nikishafika 35 years. Ungenirekebisha nikiwa mtoto mdogo. Mi nikuja kuchange sasa hivi nimefikisha 30 years, kiara imeanza kufika kwa mkundu. Ah, ah. Hebu ninyambe kwanza mara moja hivyo. So because,
Big Daddy, siwezi kukaa. Geoffrey ametunyambia sisi wote na inanuka, naomba kushuka, it's too much.
yeah, because we have the skin. Hai,
Kumbe umepasuka, mama yangu, nishusheni.
nifungue
Geoffrey, unaweza inua matako utunyambie hivyo sure.
Really Geoffrey?
Ukinichokora.
Geoffrey umeniambia ukweli though. That's a fucking lie, bro.
Eh?
Yaani unaniambia wanachama.
Because wanakuja kunichokora, si wanataka niwafukuze wale wali
Geoffrey unaniambia wanachama hivyo. Unatunyambia.
Ufanya hadi Boscan akashuka.
Geoffrey, una shida gani?
yeah.
Watu wako na heshima watoke karibu na mimi.
Sure.
But let me say something. Okay, let me say something.
Okay, say it.
Geoffrey, the statement yenye amemake that I really like ni him. Mimi I share one thing with him. I don't disagree, like I don't agree with so many things that he does. But mimi husema hivi, I'll say that of late. I will not change my perception or rather my behaviors to swing in. Unaona? Naendelea na expression yangu, I'll be who I am. Most people may not like it, but being true to yourself is the most important thing. Most of us here, we've been overwhelmed of this story ya kutaka kukua the so-called role model. I'm not that person. We kama unataka kuwa role model, you wanna be a person in the good good society. I respect and love so many people with who they are. But kuna watu wenye maze, that is a very powerful statement Geoffrey umesema leo. I don't disagree, I don't agree with you in so many aspects. But wewe kusema that you will be yourself regardless of who is living and who is staying. I think hata mimi na wewe nimefika kwa hiyo I'm at that point in life that I will be myself regardless of who is living, who is coming in, mwenye anipendi na tabia zangu, you can go somewhere else.
Akuchukie akuache.
Yeah.
And you don't even have to just dig you don't even have no day.
No. I'm just going with the point.
Come here online to justify yourself.
Yo, listen, no, no, wait. He brought a point. Hiyo ni point blank.
Yeah.
Watu wengi wapendi kuambiwa ukweli. Bosskhan anasemaga msema ukweli ni
Hawapendi. Mi nilijua hii TikTok ipendi watu ukweli,
Mpenzi wa Mungu.
ni mpenzi wa Mungu.
inapenda watu waongo, watu wanaodanganya maneno ya Mungu, people they like it.
That is you know statement. Mimi napenda hiyo statement.
Watu ukiwa
No, Geoffrey, I respect kenye umesema saizi na I respect Bosskhan hiyo statement yake moja ya msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Most people here want to be told, wanataka kupakwa rangi. Watu wengi hapa wamekuwa persuaded na the so-called society sentiment that they want to please people instead of being who they are. A lot of people are not who they are. They can't express themselves for who they are. They want to have this sentiment of kufurahisha watu in the name of sitaki kucharazwa, sitaki nikuwe mtu mbaya and all that stuff. Mimi nilitoka huko. So nimechukua point yako Geoffrey nikaweka na ile ya Bosskhan. Nimechukua statement yako ya leo ya kusema sitaki, like you will be who you are,
Yeah. Ndio hiyo nilikuwa nasema kabisa Bigi, mimi yeah, ulichukua.
na nimechukua ile moja ya Bosskhan ya kusema ukweli, ya kusemaje, mpenzi wa mpendo, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
So kitu nataka kuambia mimi, hata kabisa watu wanitoroke, sita change kutusi
Msema ukweli, mpenzi wa Mungu.
Yeah.
watu, sita change tabia zangu, sita change Bi Geoffrey mwenye niko.
Na usichange please.
Eli unitoroke nikae peke yangu, pati nikuwe ule ule. Mungu akitaka kunibariki anibariki, Mungu akikataa akatae. Ni kama jana kama kengine kametoka from nowhere kamekuja kuniambia ati sisi ukitutusi ati wewe kuisha umeshaisha.
Thank you. Thank you Lamanian.
Nikamwambia you are not, wewe sio Mungu. Mungu anatupenda wote. Ningekuwa mbaya angekuwa sahi ameniweka simu tisa chini, angekuwa ameniua hapa. Jamani, nimeletwa mzigo nifunikwe na karatasi nitolewe airport.
Yeah.
Geoffrey, nyamba tena, nyamba tena.
Sahii ni kinyamba, labda ni ile ya kujilazimisha nikunywe kwa suruali, sio iwezi sahii.
Usifanye hiyo.
Ile ilikuja mzuri
Hiyo, that is disgusting, Geoffrey. Ile ya kuforce na Rachel pia, Geoffrey, Rachel pia una akili na pia Geoffrey anyambe tena.
ya kulazimisha kwa
Seriously? Unaona mnyambe imefukuza lion.
si Recho na yeye amemute hapa akanyamba. Mi najua huyu ni Recho amenyamba saa hii. Vile ako hivyo amenyamba. Msimuone hivyo si hata yeye ananyambanga. Ile chakula amekula Western.
Oh, sana pia kama bibi ana pia na so Rachel pia unakuwa na mnyama.
Kamenyamba hapo kwa korido. Lile kanajifanya hata kwa ndege kalinyamba kakaangalia mwenzake ati nani amenyamba, kumbe ni haka. Ati kametoka Western kamile. Kananyambanga mpaka kwa duka haka. Kanafikiria siri wajinga.
Haya Rachel, uliomba msamaha. Uliomba
Sasa kwa nini we Steve na Benta wanaongea wakiwa sexy sexy hivyo? Kwani wakooni?
Ala ni mute.
Kwani ni mapenzi gani ya kututia depression? Sinoiti na yeye anatandikwa, anaanza kuweka.
We, Niki, kwani ni nini?
Ah, wow. Yaani sitaki hata kubishana na watu nowadays. Na mi sita change tabia yangu by the way.
Huyu anasema achaji simu mapema, kwani what's happening? Ni nini mnasema? Kuna what is happening in the evening? Why you guys charging your phones?
Nani anachati simu ya nini?
Joffrey, kwani mlikuwa mnaongea nini? Watu wanasema wachaji simu.
Mimi ni hakuna kitu unaweza niona kabisa nikiongelea watu. Mimi kitu yangu, wacha
Oh, wanasema wanaenda kuauka saa 2.
waende wakiendanga, mimi najali.
Oh, ah.
Mimi kazi yangu nitakuwa naingia hapa TikTok, narusha juu, natoa hata suruali, napanua mkundu, akaunti inaenda, nachukua akaunti ingine.
No, it's there.
Si muniende muniongelee huko, mimi ni hiyo ndio tabia zangu.
Unaona,
Ah, manzie keni ngoma sisi.
Nikipata
Ama tushuke tushike ngoma zetu. Nimechoka na stori za kuongea.
kwa mbona weki ngoma, weka ngoma tu dance.
shukeni basi, sisi tuongee, nyinyi anaoenda mjienjoy huko.
Weka ngoma. Ah, acha tusikize ngoma Geoffrey. Guys,
Joffrey amesema tunaweza sasa tukibana.
Sasa nyinyi mmeenda vacation, badala muende mjienjoy, murare kabisa, mkikondoliana, mwingine akifuruta mwingine kana maji.
Tumelala.
Guy, unajua jana tulidoze 9 p.m.
mazee
Tulikuwa tumechoka. 9 p.m. tumeamka 8. Who is this calling me? Nani wananipigia simu? Hello.
Ngoma, mimi nimechoka na kuongea.
Hello. Poa sana.
Hebu na mimi niweke music ama nyinyi muweke?
Wacha niweke. Hold on, wacha niweke.
Si mi naweka tu na MacBook haraka haraka hivi.
Ah, lazima useme MacBook.
Kama nirudi kwa waru mimi.
East or West?
No.
Home is the best.
I've talked to guys. I've talked to her. I swear to God, Mr. Kibi friend.
Ni nini huyu anatusema?
Yo, I'm cooling it off.
Mshukishe baby. Shukisha huu bigi.
I'm cooling it off. Yo, there are so many pussies in the world. I can choose anyone I want based on how our argument is. Right now, the last one I had, I don't even like it anymore. So it's cool, it's cool, it's cool. You know what I'm saying? The Jurutuma is giving who she wants, and Hannah Benta is giving a pussy to Steve Nice. Anybody can fuck who they want as long as they agree with it. Yeah, I'm still. Okay. No, a real man is a good pussy where there's peace of mind, where there's cars that are needed to be put on things that need to be built. It's not about the money, it's about the presentation of an individual as a person. No. As I'm talking right now, niko na Vero.
Oh,
Vero knows. It's not about the pussy, it's about the talks. It's about the agreement. Kuelewana na mtu kuma ni mingi. By the way, you can get a cheap pussy for as little as $50, but the question is, how long are you going to sustain that pussy? Ati unasikiza kwa live umbwe, kwani umeniweka kwa live nikisikiza? Oi. Yo, I was negotiating. Hold on, I'll call you back.
Nisengenye huko, ukirudi nitakuvunja.
Motherfucking. So
Nisengenye.
Eh,
si hata wewe niambia nasikiza umbwe hii.
TikTok lazima ukuwe na bundles 24 hours.
Jesus Christ, niko na internet kwa nyumba na mmesikiza history yote. We?
Yeah, tunakusikia. Umesema amesema
Yeah.
Hello? Ati you can get a pussy for
Hello?
you can get a pussy for $50.
$50.
But the pussy has to be worth it. I'm being honest right now. Hello?
Huyu mwenye anaitwa Khan.
What? What the fuck do you want? I'm sorry. Oh, nilikuwa nasikizwa. Where nikinegotiate pussy ama nikiongea about pussy?
Huu ni kabumu,
Of course, pussy and pussy is a good thing. Anyway, huyu ni Candy Lips ama Candy who? Naye amekuwa kwa big screen na hiyo sura yako inakaa kama njugu.
ni kabombom.
Nikapumbu, get the fuck out of here.
Oh, mbwa takataka man.
Kani niite malaya leo nikucharaze. Wewe mwenye ulikuwa unalipia mboro. Huyu Candy pays another Steve Nice, wacha nimwanike leo. Unaona huyu Candy Lipsy? Huyu ni mboro protector, amenunua mboro Kenya, she lives in the US, anaishi Alabama, a very young lady who was paying mboro protectors in Kenya to send her mboro zao.
Yeah.
Kama anadanganya unmute, unmute uongee. Mimi nataka kuandika kila mtu leo kwa hii line. I don't give a shit.
Sasa
Na
No, hata huyu
baby,
hiyo bora anaitumianga pesa ama
alikuja kwa live yangu akaanza kucharaza.
nilitumia mboro wapi?
ameileta majini.
Huyu Kandi alikuwa ananunua mboro Kenya, ako US anatuma analipia wanaume wenye wajanyoa maguzi 9 years.
We, alinunua King Master, si ndio?
Alinunua King Master, akanunua ule Kalausi.
Wewe you?
Kalausi alimkula almost 2 million.
Oh shit.
Yake alikuwa anauza
If I'm lying, kuja aseme.
Huyu ndiye alikuwa karausi, alikuwa na kura.
Eh.
Alikuwa ananunua mboya ya Karausi kila saa anatuma rent na sijui anafanya nini. Kuja si unmute aongee.
Mimi Vero aseme, Vero sema kama hata tushaiombana pesa. Me and Vero, it's totally different.
Mbaya.
Vero, you can buy content za TikTok or rather deliver show.
Esema mama, hebu nitumie kitu.
Pussy hapa. Wacha kwanza niongee Geoffrey. Hii TikTok kuma inauzwa kama they are hawking pussy.
Hata mi nauza baro.
Unauza mbona mkundu
Geoffrey, usiuze wewe.
So ukisikiza nadai kinembe ni kinembe, maybe nililipa in advance, haitakuwa imetumwa.
Nisiuze na nimeacha.
Big Daddy, ukiamsha hii kesi na hii kesi iliisha 4 years ago.
I paid early, it has not been delivered. My money, I gotta get my money either way.
Like, what the heck?
Si ulikuwa unanunua mboro ng'ombe hii, sema ukweli kama nadanganya.
Tulikuwa kwa mapenzi bana.
Big Daddy, but hiyo kesi ni ya 4 years ago.
Tulikuwa tunanunua
Hiyo kesi, hiyo story, hiyo chai ilikuwa 4 years ago.
This case is for 4 years ago. It's not need to be discussed now.
Niko na chai ya Candy Lips latest.
So Kandi, wewe ndio ulidanganya Karausi akachora picha ya Roso kwa mkono.
Candy. No, picha ya Rosa alitumia Candy, sijui ni Falcon ama nini.
Hiyo ni mapenzi yake. Akitaka kuchora kitu ni yake. It's not my problem.
Ah, nilisikia nani akisema kuna demu wa US amemwambia, demu wa US alimwambia kabisa weka ndio tupewe pesa.
So you did not take it personal. Candy Lips, you did not take it personal. Si ulikuja hapa kupiga nduru ukasema ati mimi nimekusaidia na hata hujaandika jina yangu na lichora King Roso kwa King Roso saizi ako wapi? Exile. Nowhere to be seen. Candy is still existing here.
Si walikuwa wanataka ile milioni zilikuwa zinapeana kila mtu.
Ah, mimi msinipange bana. Kama kuna mtu ako na deni yangu nilikutumia pesa last year, nafaa nitumie kinembe tumalizane. I gotta see it. I paid for it.
Wewe utumie kinembe uexpose.
Kinembe gani nisha expose umbwa hii motherfucking wewe. Mimi mpaka nimejitengenezea movie niko nayo kwa simu yangu na watch nikitaka.
Kwani hao mapenzi yao imeanza kukosana, wameanza kugombana.
Ni kama hebu unmute. Anabeta unmute. Sipendi vile mnapointiana huko kwa uso. That is something is not right. Vero, I'll tell you one thing. Vero, I'm a social media person and there are people that owe me money here. Some of them promised me pussy from last year. And they must deliver. You deliver and then tunamalizana.
Anatoka hapo na anatoka hapo na mimba ingine.
Whether I want to use it or not, delivery must be done. Thank you very much, baby. Ukiona nagi kwa simu na sijui kuna watu walini promise pussy from 2 years ago. Kama huyu Rachel Otuoma alikula pesa yangu 15 years.
Vinembe.
Pesa yangu ukikula lazima utume. You must deliver hata kama ni late.
Big Daddy, Big Daddy,
Let deliver.
By the way, wacha nikwambie
sema hatukupeana matiti.
uzuri, wacha niwaambie ukweli, kila mtu kitu alikula kwa mtu.
Matiti which?
Guys, hii ni time kubwa.
Wewe matiti zako ukifungua bra zinaanguka, they are fallen soldiers. Zimechoka na maisha.
Mimi nilikula labda pesa ya Snow White,
They are not lifted with Candy Lipsy.
Wewe mbwa hii.
nitakuwa na gift Snow White.
Ukitoa bra hivi matiti
Na Geoffrey, mi hukukula pesa yangu, me and you, we are friends, I supported you.
Candy Lipsy akitoa hivi bra ngoje.
Hukukula na usiwa ona
Nataka kuambia wale watu waki
By the way, Snow alikulwa.
Ah, mpaka Geoffrey dakika moja.
Ona Geoffrey, usiwahi sema hivyo tena tulikula pesa yangu. Me, I supported you as a friend.
Snow alikulwa kwa hii app.
Kisha I gave you with one heart na nikakuacha.
Snow huyu.
So babe, Geoffrey, usiwahi sema ulikula pesa yangu.
Kuna siku nitakuletea malayoni yote mbili because nimesuffer.
Hapana Geoffrey, no, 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 no.
Wewe, kwani hizi vitu zote zimetoka wapi? Kila mtu anateta teta tu hapa.
I gave you with one heart.
Babe, tunadai madeni na ushike simu.
Ah, babe, sasa
Na mimi nataka kufunguka leo, kwa nini ni kesho? Kama if you owe me, you must pay.
mimi hakuna mtu ako na deni yangu kwa hii TikTok.
Pay and go. Pay, pay and go. Pay and go. Hata huyu yes mama yao, wacha kwanza nipandishe. Kwanza nipandishe mkundu wake.
Kwa nini Kifrench amesema sijui nini?
Huyu yes mama yao alituma almost $5,000. Sio mote alimkula na akamwacha hapo kama takataka. Yes mama yao kupandisha mkundu hapa juu.
Nani huyo?
Leo ni kusema ukweli.
Koma, koma.
Tulikulwa almost $10,000. Ulituma Lions hapa sijui unataka kuwa MVP.
Koma, please.
Yako
Alijenga ile nyumba, ndio maana
Kwani leo vipi
you end up kutugift after
imejengwa kubwa hivi.
yako?
ulituma ma Lions 100. Motherfucking. Mnakuja hapa mnakulwa, mtaki ku You guys don't want to swim with people that can speak the same sentiment as you. Ni nani hapa ako na relationship na mdevelop?
Wakisikia Geoffrey anaitisha karayoni kamoja wanamnyima because wanajua hawawezi watomba. Mi ni LGBTQ.
Of course.
Daddy, sisi tuko kwa ndoa.
Wanasema mkundu yako inapiga firimbi sweet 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 sweet. Huyu Kande amekulwa hapa TikTok. Kwani ni kesho?
Sisi tuko kwa ndoa,
Mimi hata sitaki kuandika kitu.
Huyu Kandi kwa nini hajawahi nitumia mi gift?
tumekulwa kwa ndoa.
Ndio kumbe alikuliwa, alifika level ngapi?
Rachel Otuoma, toa filter.
Hey, Big Daddy, are we complaining? Wewe unaambia hivyo yes mama yao, does hapo mama yao ushaimwona akifungua live
Rachel.
Tuko kwa ndoa.
ana complain?
Yes, mama yake alikulwa pesa hapa, alikataa kushare story.
Ndoa kupya yenye
Alikuja kufunguka
Have you heard
unalazimisha
after amekulwa.
her complaining?
Tuko kwa ndoa.
Sasa pesa zimeenda.
hiyo ya kulazimisha.
Hapana, with the marriage certificate.
Hizo ni za US za ujinga, wachana nazo.
I'm married for real.
Sema hiyo umeenda umeuza
New married where? Wewe umekula mpaka
Ona,
makaratasi unataka 10,000.
hata umesahau kichwa yako mahali iko. Umeingizwa. In fact, ngoja nikwambie kitu moja, Kandi. You're very young na unatumia kichwa yako kama lollipop.
Kandi wao watu hawakupendi. Tafuta pesa kwanza ujijenge.
Utakuja kulia siku moja. Kandi Lipsy, these people that ask you for money, they don't fucking love you. They don't even care about your ass. Kazi yako ni kutuma pesa.
Wewe nunua mashamba zikiwa bei rahisi.
Unatuma pesa juu ya mapanzi. Mtu anajenga magorofa huko una. Mimi heri nitumie Rachel Otuoma.
we koro, ah, kandi kandi
Nitaona Rachel akiglow and I will be happy about it.
Na we unikome.
kandi na kandi nakuja kwa inbox.
And guys, hii ndio kitu nilienda kusema kwa Becky Akinyi, Becky akanikasirikia, wacha niongee.
Ah, Awanda, thank you. Thank you, Awanda.
Nilienda kwa Rachel, I went to Becky's live. Becky anashinda akikuja hapa kwa live akililia watu every fucking time. Becky was one of the celebrities that I knew on TikTok when I first joined this app. Ati TikTok, ati sijui mara Instagram yangu imeenda. Becky has been there wasting the opportunity and herself instead of developing, atumie the social that the influence that she has on social media to develop herself. Kazi ni kupiga kelele mkililia watu kila siku. People are tired. Mimi nasema kitu moja na mna, one thing that most of you don't agree. Heri nijipatie pesa yangu mtu kama Rachel Otuoma. I know ata utilize, ata develop, mseme anaishi vizuri and all that stuff. I don't give a fuck about that. At the end of the day,
So mi huwezi nipea pesa umbwai.
nichukue pesa iende place itakuwa valuable than mtu anakuja hapa kulia kama kiwete, crying over the same shit and they're not doing shit to elevate themselves.
Wacha nikuambie ukweli, mi roho yangu ifunguka Wanda.
Period. Mimi nishafunguka.
Unaona kama huyu demu mwenye ana type hapa chini, huyu anaitwa Miskae. Huyu mwenye ako level 32. Wacha tu nimuongee roho ifunguke Snow White.
Miss Kaika.
Tutafunguka leo kama if you owe somebody money, pay it.
Huyu dem ni Mkisii.
Yeah.
Akona siku ingine nikichambana mahali akatuma marayoni 5 kuniumiza mimi.
But aelewe anaumiza bank account yake.
Sahii amebaki hapa, yeye ndio comment section.
Aki nauma.
Sahii yeye ndio, hebu misikae kwanza, tap tap hapo, tupe nini timu tabas.
Surely Joffrey. Surely. Ah,
Alituma, sijui alikuwa amepata pesa ya watoto yote kuniumiza mimi
Joffrey, Joffrey, mimi ndakwambia ukweli. Most people wanakuja hapa, they do things kwa finyo na fitina.
na fitina.
There is a support, could support mtu genuinely. Usisupport mtu because
Alafu wacha niwaambie ukweli, kwa nini fiche? Ni kama jana
Yes.
Bosskhan akachukua simu, mimi najua natumia ile akaunti ya Chepo.
Hey, when I was ongele Bosskhan, what Bosskhan?
Anasema tu wacha tu nifunguke kuliko Kenya alifanya jana, ndio maana ni I don't care.
Bosskhan ile ya Rachel. Okay.
Akachukua account because ana login account ya nani analichachi nayo, akakuja kuniumiza naye ati kuspoil akina Koro.
Ya nani?
Mi Koro niliwahi watoa ndani saa ile walikuwa na teseka
Aligifa, hebu tuambie chai vizuri. Ali log in kwa account ya nani? Tupe chai. We want tea. We are tea masters.
si ya Chepo.
Oh, alirecharge na account ya Chai.
Sasa ndio mimi sasa nikasirike nienda kutusi Chepo. I don't have that time kutusiana na watu.
lakini Chebo hawezi patiana login.
But Geoffrey, skiza, si logins. Skiza Geoffrey.
Sasa wewe unajua na mimi ndio najua.
Hanan mute, Hana. Hanan mute.
Geoffrey. Geoffrey, I want you to understand one thing.
Joffrey, stop. Stop. Leave Chebo.
Skiza Geoffrey. Skiza, skiza.
Wewe bibi ya Mluya na uko Kenya, unani address ukiwa Kenya.
You know why? Don't joke with me.
Joy Free. Joy Free, ngoja kidogo sweetheart.
Okay, sawa. Nyama.
Huyu anani address na ako Kenya.
Nani?
Amekuwa Kisumu Kenya sio Kimau. Unani address ukiwa Kenya sio Kimau.
Nani atakuaddress?
Nani ako Syokimau wana? Hebu tuchanue
Nani?
Huyu Rachel.
please.
Recho.
Like she's fucking addressing me and she's in Syokimau.
We, acha nimzime kamera.
Alafu flight yenye alipanda, like Joyfrey, huyu dem flight yenye alipanda hata maji unanunua.
Amekuwa mpaka amekuwa pale alikuwa anaambiwa Busima.
Alipanda flight, aliniambia, "Hana, let me give you a call back." Alifunga belt, hakumaliza 2 minutes. Aliambiwa prepare for landing. Aliambiwa prepare for landing.
Check out.
Ati Geoffrey unasikia? Ati waliitishwa ati
Najua ile unapandanga hivi ikiinuka inairadi tu.
Walitumia ID. Hana stamp, alitumia ID.
Waitishi passport.
Hapiti immigration.
Alafu watu mnataka mniumize nitusi watu wengine.
Huyu dem alienda Kisumu.
Halo, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza Steve.
I don't do that.
Mimi saa hizi nadai wenye nilitumia pesa.
I'm big girl.
Kama nilikutumia pesa, shika simu, lipa deni vile tuliagree, story ishe.
Wewe ulitumia nani pesa?
Halo? Hebu ngoja, mbona wewe ashiki simu?
Ona, Steve Nice, Ona Steve Nice, pigia na kutumia nini na Zelle na
Mute tusikie umbea. Ngoja tusikie umbea Snow. Hebu mute tusikie umbea.
We, no, kama utumi at least $300 kama nataka
Hebu mute Bigi, Bigi, acha tusikie. Mute tusikie umbea. Nimemute baby.
Ya kufaint, maze hata mpatie kitu ikuwe rahisi. Geoffrey alikuwa anaongea. Kadama umezima. Kadama iwe wa jamani.
Ana
hawezi mshikia simu, si wanajua anaitwa deni, si wako hapa kwa
Wanasikia simu aje na wako na deni yangu. Walinikopa pesa wataki kulipa, watume vinembe basi.
Reto kwa mti.
Awada. Ona Awada, like Mr.
Ah,
Awada, umesahau
Watume vinembe. If you owe me money and you're not willing to pay,
Reto ako kwa mti. Mimi ni mti.
uko na viewers 4.5.
deni ulipe. Kwanza sasa wacha niongee nilipuke leo Steve akasirike. Kuna wenye walikopa Steve pesa hawajalipa na nilipewa majina zenyu.
Aya,
Leo ni siku ya kuanika.
hapana, usianike watu.
$3000 mtalipa by force by fire. Mimi kwanza mnanikopeshaka mnaniambia Bigi nitumie $200. Mimi ukinikopesha pesa, either unilipe deni yangu,
Nani?
Kwani
I work hard for my money, na shida nikivuta mkundu yangu the whole fucking day.
Steve, Steve, cheki Steve. Steve, hebu kuja hapa.
Ngoja kwanza Geoffrey niongee.
Steve Nice.
Ngoja huyu Vera anashindana na mimi kwa simu. Vero, you are always on the phone with me nikifanya kazi.
Hebu ambia Steve asonge hivi, kuna kitu nataka kumwambia.
Vero, you know how I work hard for my money. If ukinikopa vitu mbili, tuma kinembe ama ulipe deni. Period.
Steve, wacha nikwambie.
Juu kuna wenye walikopa Steve pesa hapa.
Wachani huyu wa Kinembe, huyu ako na depression zake.
Cases.
True story, true story, true story.
Ah, sikiliza.
Walikopa Steve do. Mimi nilikuwa nao wakikopa pesa.
Steve Nice, wacha nikwambie, you know why I respect you?
They take advantage of
Because I know why I respect you. Mi upendanga wewe sometimes wewe
Yeah, we'll talk. And I'm seeing the morning. Wacha ni Geoffrey ongea.
ni mtu, wachani huyu ako na depression tangu akamatwe. It's not easy. So huyu atatua. Tangu alale ndani mapesa wakutoroke.
Yaani Geoffrey mimi unaongelesha hivyo ng'ombe hii.
Sikuacha uoge huyu.
Ah, Geoffrey ongea. Tangu nikamatwe nilifanyika. Na mimi kama ulikopesha do nilipwe.
Tangu kamate ubeji. By the way, wacha nikwambie big, mi najuanga mtu direct to the point. Nakwambia the fact. Tangu ukamate ukaona wale watu wenye walikuwa close na wewe hawakucome through, walikuweonea kabisa ukamate uingie ndani.
No, wako na deni yangu Geoffrey wanilipe. Wako na deni wanilipe, period. Mimi si negotiate. Just pay me and that's it.
Yeah.
If you borrow you pay, that's it.
But na mimi ambia Steve anilipe 30,000 yangu.
Ongea na yeye hapo hapo.
Steve, nitumie 30,000 hapa yangu.
Kadi imekataa kufanya hata Hanani ana bibi wangu ni ananibaia pombe.
Yaani so vitu zikifika kwa nasifanyangi.
Yes, kadi yangu imekataa.
Geoffrey, nitakutumia mimi.
Jeffrey, si leo nikwambie uninunulie pombe by the way. Leo ninunulie
Acha sikia.
mwambie leo by the no not hata hapana baby.
Atutumie, sikia, atutumie $100 na wewe utamtumia. Akitutumia $100 umtumie 500.
We take your words
Si umute kwanza.
back.
Asitusikie.
Because anajua I can. Si anajua. Anajua vile nilikuwa namwekea pesa kama maji akienda kufanya hiyo foundation ya na.
Hajasikia ile. So you do that. Angoja, hatajua kama ni mtego. Hatajua kama ni mtego na unamdanganya umtumie $100. Umuombe $100. Who is fucking calling me? Asipotuma $100 umtumia 500. Asipotuma usimtumie 500 ya Kenya.
500 ya Kenya. Naenda nitafuta ya US.
Hata tutusi. But if he haizi tutusi, no. Who the fuck is calling me? Can you check please?
Okay, mi wacha niwapee dea. Ana, unmute niwapee dea. Ona, mwambie nimtumie anitumie Lion nimpe 10,000. Ndio aone anitumie Lion because inajua pesa zangu. Sikusikii mumemute. Mumeremute huko.
Ala, ambia Steve ashikie hiyo simu. Niyo hiyo first time audio ni yangu. Hebu chukua hiyo first time audio kama mko na internet, sijui ni namba gani ndio natumia.
Mumemute huko Steve, simuunmute atu.
Yo. Ah, wewe nitoe kwa loudspeaker ng'ombe hii.
Sasa kwa nini mnapigiana simu?
Tuongeleshe hapa. Pigi, huwezi pea watu waende vacation. Wewe ukikuanga na bibi yako kuna mtu anakufuatilia.
Ah, wewe na wewe ni nini bana? I'm a businessman, Geoffrey. Don't even fucking get involved. I'm talking to Steve Nice.
Businessman na Bolt ama na Uber.
Tuendelee na stori zetu.
Joyfrey, nilikuwa nimemute. Joyfrey amesema you send her him.
Him.
Ndio nadhani gari yangu ni ya €10, Geoffrey.
You send him umtumie lion. Nimesahau Joyfrey, umtumie lion.
Yeah.
Nimesahau. Alafu wewe utamtumia lion moja. Then yeye atatutumia. Nikumbushe,
500.
10,000.
amesema 10,000.
Atoe wapi?
Mtauliza
Mimi naweza mcharge.
Tutauliza atoe wapi?
10,000 ya Kenya ama ya
Tutauliza atoe wapi?
Ah,
US?
10,000 ya Kenya nilicharge nimtumie.
Ya Kenya mairuga.
ya Kenya.
Hai, ngoja ana.
Ana.
10K ya Kenya. Lion ni 3 so alafu ya kupatie $60.
Ununue na 3.
Steve, ati Steve nimewahi kupea do.
Wewe.
Uende kabisa.
Leo nibaie niko vacation na bebu wangu, si nitumie hata kama ni ya Guarana.
Sasa wewe umefika level 40 na nimekuacha level 32.
Hakuna Joyfrey, kuna wasichana wali, you are just appreciating. Na ninaambianga babe, kuna watu unaona Joyfrey.
But kutoka level 32 mpaka 40 umetumika labda lion ya 50.
Joyfrey sikia, kuna watu wanakwanga wako na shida ile tu serious kabisa. They don't have to dance but we give them money.
Ndio nakwambia ana.
Hata naambianga babe, enda live usaidie watu. But ya juzi alipatiana lions nne.
Okay.
Watu walikuwa wana dance. But now will not do that content again.
Ana.
I'm fucking jealous.
Hii imeisha.
Ana.
Me, I'm jealous about it.
Ana,
Never again.
I don't want
nikidai deni yangu.
Okay,
those shit to
Ana.
mwambie nitumie hiyo 30,000 cash.
happen. Yeah, ni sawa, but mi sitaki watu wa dance tena. I'm fucking jealous.
Ana, nikidai deni kwa simu ni deni za wenye
I don't want.
Kwani hakuniita hata mimi nitingize nifanye hivi?
walinikopesha pesa.
Mimi sitaki, it will not happen again. I don't want.
Thank you. Thank you.
But wewe ni sawa, but I will not.
Umetoka huko.
I'm
Thank you.
Hana,
fucking jealous about it.
Eh, hata mi
Eh?
Hana,
hiyo wacha nikwambie hivyo ndio nilikuwa naumwa.
Hana,
Umeumwa.
Hata mimi nilikuwa naumwa.
Hannah Benta, uko na simu yako hapo ya M-Pesa?
Watu wamenikopesha pesa kwa hii hapa.
Niko na mambo.
Kwanza nitawanika one by one I pay.
Wananiambia niache wivu, but si niko na wivu.
Hana,
Ni msichana mgani akwanga ako in love ana wivu?
Nani hana wivu?
If you borrow, you must
Hana,
Hata mi best
pay back.
Ni msichana mgani niambieni?
yangu Steve vile alienda ule.
Ni msichana mgani anakuanga hana wivu? Mimi sijalewa. Mbona
Hakuna.
Hata
nasema ni mimi?
Hebu Geoffrey, dakika moja.
sio msichana peke yake, hata wanaume wako na wivu.
Geoffrey.
Baby, tena wanaume wako na wivu.
Geoffrey, acha niweke babe wangu hapa. Guys, hebu mfollow babe, follow babe afike 1000.
Why is it only girls?
Kwani ama mimi nikipata malaria.
Guys, follow Vero for me. Watu 4K.
Mbona mnasema ni wasichana peke yetu, Joyfrey?
Follow Vero afike 1K. Ana ni follow yeni babe please.
Hata Steve anakuanga na wivu.
Exactly.
Mnifollow yeye babe guys. Follow babe afike 1K please.
Every kwani unajua Geoffrey, wacha nikwambie. Wivu ni feelings. Is that
But guys, it's true. Mimi I don't want those dances kwa babe wangu. Mimi staki. Kama mtanikasirikia ni sawa, but I don't want. Staki.
never imeishia hapo.
Ooh, swiri, swiri, swiri.
Asia. Tutakuwa tukitaka kutumia watu pesa, watu wenye waunga. But dancing,
Okay, Steve, hebu nitumie hiyo pesa nipeane unga.
Hana, Hana,
Ndio.
eh?
hebu ambie Steve
Guys, nitumie.
Eh, babe, no more dancing.
Beba haja kudrop, beba alikuwa ameenda kunichajia simu.
ni ameni drop.
Watu wa unga, mwah.
No, beba haja kudrop, mi ndo niko na account.
Watu wa sukari, mwah.
No guys, tutapeana na pesa yangu.
Ana mnitumie pesa za chumvi saizi. Hata mimi I'm going through a lot.
Wachaneni hiyo vitu ya kuandika hapo lion guys. Kuna best yangu anasema
Nimeachwa Geoffrey. Nataka pesa za unga saizi. I'm going through it.
ai,
Umeachwa na nani tena?
nyi mkitombana saile mshaachwa. Mi at least mimi sinanga hiyo nguvu ya mapenzi. Mi yangu ni ya kutandikana.
Yaani ni ukweli.
Mi unakuja na kuvunja mguu, mwingine napiga kichwa, mwingine navunja mkono, unarudi ukiwa kilema.
Babe nitumie, babe send me pussy right now.
Mi ni kama Chinedu na wachoma miguu.
Hello, babe. Babe ngara yuko. Babe kwa hii simu.
Joffrey,
Mimi if you owe me money, you better pay. I swear to God. Nakuja na hapa niwainduke one by one.
Joffrey,
Mtalipa deni zangu. Nimechoka kuwabembeleza.
M-Pesa yako si inafanya na uko na PayPal yangu, si ndio?
Yeah.
Ona Awada.
Awada ni nani? Who the fuck did you just call Awada?
Tumia.
Who is Awada?
Okay, babe, I'm sorry. Babe, I'm sorry.
Who is a babe? Unaita bwana mtu babe.
Awada, Awada, ay Awada,
Unasemaje Tisno?
Rachel umefungua kamera. Rachel, I missed you. Guys, hebu follow your account. Fikisheni Vero
Amukukuja birthday yangu.
Nataka hiyo pesa nataka hiyo pesa itumiwe kwako.
1 to 4,000. Can you follow this account, guys?
Awada, Awada, uko na yako.
Rachel, you're so fucked up. I swear to God. You're fucking stupid. You are stupid as fuck.
Kuna unadanganya don't
We Steve Nice na Hannah Benta, fungueni kamera.
Hapana, Steve Nice ananicheka.
Guys, follow Vero hapo juu. Kanda Steve Nice. Follow
Si ni kama nani
Steve Nice na Hannah
that account iko next.
amekuchezea hapa.
Benta, fungueni kamera.
Unaona PK amekuchezea hapo, umetoka from nowhere.
Follow your account iko next to Vero.
Hannah Benta na Steve Nice wafungue kamera.
Wafungue kamera. We want to see them. Guys, follow Vero next to Geoffrey, please.
Alafu kwa nini mnaheshimu mwanaume mjinga kama huyo? Mi nichikute. Labda ni yule Mkenya mwenye ajielewi, Mkenya ako na depression. Mi niheshimu mwanaume mwenye anatudanganya usiku na mchana. Sijawahi ona bibi, sijawahi ona watoi. Oh God, bro, fucking bitch. Mimi Geoffrey, nasema ukweli, nitakufa na ukweli. Nyidanganyeneni muanze kusadika true true. Oh, amen. Yes, Yesu. Mungu anakuprotect. Kuna Mungu akuprotect hata wewe mwenye unaandika. Nijikute kwa hiyo shit. Mi ni Geoffrey mwenye akuna kiburi akuwe nayo, akikosa ni hivyo. Acha ni kujifanya because ya kitu fulani for someone. Muna lose hope in the future. Munafika 50 years, 40 years, hamuna any chance. Be you, watu wakupende from the first until you die. Wasema huyu alikuwa anasimamanga na ukweli. But unaona Ruth Kibaki alisimamanga na ukweli, but vile alikufa juzi juzi ndio watu wanaanza kuspoil. Huyu mama alisimama na ukweli. Wewe endelea kuandika wivu wivu, ndio maana tumbo iko mbele, matako iko katikati ya mkundu wako, unaona? Angalia hapo unaandika wivu, angalia matako yako vile iko Carolina, angalia na tumbo yako pale iko. Jiulize hiyo ni kwasi yako ama ni corona umepata kwa tumbo? Takataka. Jiangalie. Endelea kuandika sisi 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 mainyasi. Hii mnyambo nimenyemba hapa, ukuje inukie, uiweke kwa masikio yako na mapua, uende usifu mtu mwingine. Mimi sisifu watu eh. Mimi hata Rado siwezi msifu, Steve siwezi wasifu. Mi najipenda mwenyewe. Hawa tukuja tufanyiane jokes, tutoke. Mi ukuja unisifu kama nani? Sema Geoffrey, mi ni team Geoffrey, but usinisifu hivyo. Unanisifu na ninatomba mkundu. Mtu ninaenda naweza nyonyo mboro.
Na Geoffrey leo umeenda welding.
Na
Umewaka kama chuma ya welding, Geoffrey. What's going on?
sinaambia watu ukweli.
Damn. Okay, Rachel Otuma.
Big Daddy wewe ni bisexual.
Nataka kutumia 12,000 utumie mtu through PayPal. Unaweza tuma. I don't know how it works. It's a reversible.
Yatuma kwa M-Pesa nimtumia.
But anataka PayPal. So utamtumia PayPal ako majuu.
No, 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 no.
Ni- Hawana
Mm-mm.
Okay, Vani.
nitumie PayPal, nimtumie PayPal.
Vani. Vani. Vani, unmute.
Nakusikia.
I need to send somebody $100 through PayPal. Can you do it for me?
My paper is not active.
Jesus Christ.
Si utume pesa kwa PayPal nikutumie saa hii hapa.
Whose PayPal is that? Ngoja niongee na mama. Yes, mama yao. Do you have PayPal?
Umeiona watu hawakuamini?
Yes, mama yao. When I mean now nimekula nao kwa sani moja for the rest of our year for
Okay, watafute by the way from there sina PayPal. Thank you.
Mama yao amesema ako nayo Awada.
Focus. Ya mama yako
Na mama yao,
Mama yao amesema ako nayo.
fanya hivyo.
mama yao, I need somebody. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, guys, hold on. Aya, Geoffrey, endelea na story. Geoffrey, fungua, funguka. Wewe Steve na Ana, simfungue kamera. Kwani mmenini? Mmeingia kwa safari ya ngono?
Guys, umeiona watu unaonyesha kabisa uko na PayPal inawaki usiku na mchana. Niko na pesa zingine kwa PayPal, I want to send for the people. But angekuwa mjanja niambie Geoffrey tuma basi ndio nikutumie. But because yeye ni akili mamavi, wacha watafutane na huyo mama kitambo ifanye, zingine ziende sikwame mpaka kesho. Umeituma halafu zikakwama. Angalia mkwamano next. Alafu hiyo PayPal ya huyo baba nini isifungwe. So pesa by the way hata ningezipata because mnanitara wingi. Ningezikula hapa nikilia machozi niseme huyu akaunti yangu imeenda. Ningezipata leo. Shukuru Mungu. Ningekuja hapa nianze Big Daddy akaunti hivyo. Hivyo ndio ningemfanya because sijawahi kula pesa. Shukuru Mungu kabisa.
Shukuru shetani ibilisi, ningesikuta haki leo. Shukuru umekuwa hatari kwenye lango. Ningesikuta leo ndio ningelia machozi yenye hujaiona. Leo ningekuwa motoni.
HannahBenta, Steve Nice. HannahBenta na Steve Nice.
Kwani but watu wengine mnajifanyanga special kuliko watu wengine?
Follow, ni follow, nifikishe 20K.
Mi siwezi follow watu.
Rachel, Mama Lions.
Sasa Rachel hata akikufollow atakusaidia na nini?
Yes, long time. Vani.
Long time, baby. Mko na tablet? Mnakuwa na tablet?
Yes, baby girl. Yeah, we have.
Okay. I'll call you.
Nitafute. Nifanye delivery mbio mbio.
Si tunatumia MacBook,
Sawa, babe.
Mm.
Mara hiyo, babes.
si hatutumii nini vitu ingine, tunatumia MacBook M5. Huyo ndio Geoffrey. Sunday, angalia watu wanaenda kwako Kitengela. Eh, Minister of the government imenipea source of maji, imenipea vitu za yaani mimi because ndio maana niko kwa serikali. Nyinyi mtajikuta mkiita watu wengine bebu bebu. Huu ni mwanamke,
Ana,
kwani mnataka kutoa wanawake?
Eh,
unakula nini?
Yes baby, yes baby.
this is pasta, si ndio?
Mtu huwezi uza kitu na amani.
Pasta, nakula pasta, Recho.
Pasta nani huyo? Anaitwa pasta nani? Oh, pasta ya nini?
Babe, you wanna
Mwambie si Kanyari.
Si Kanyari.
It's noodles.
Hebu Steve, hebu angalia WhatsApp what I'm writing.
Pasta.
Hebu go on WhatsApp and say. Hizo ni vitu na wewe unaonyesha watu.
Ana si pasta. Ama uko na pasta Kanyari huko?
Ni pasta. It's like, unajua they don't know. It's
You know you're in Kenya.
they don't know.
Hey, inakuwa umebeba pasta Kanyari. Kaenda naye Cape Town.
Unajua, wacha nikuambie. Steve Nice, wacha nikuambie.
Mwambie ni pasta with mushroom.
Steve, unanisikia?
Yeah.
Unajua usinifanye nianze kutusi.
Nakusikia.
Kuna watu wako na ile pepo, ukienda kwa embassy huwezi pewa hata visa.
Yeah.
Hiyo Kenya ndio kitu nimegundua. Mtu uko na kila kitu, uko na document, uko na kila kitu, but unafika embassy huwezi pewa hata ya Tanzania.
Yeah. Hawezi onekana. Yeah.
Unaambiwa wewe hata uonekani kwa system.
Ana, mi nakula samaki.
Eh, juko Kisumu. Me, I'm not in Kenya.
So I was asking, kwa nini vitu zinafanya?
Mi siko Kisumu.
Wacha nikwambie, sister yangu ni kama pepo, anaendanga kwa embassy kila siku, anaambiwa jina yake iko na umebook appointment, akionyesha anaambiwa jina yake ilikuwa kwa title. Ndio nawaambia watu wengine hapa kwa hii TikTok ni mapepo tu, tutakuwa tunawaona tu hivi, wanaenda maembassy wanafuturura wanarudi.
Lakini unacheki, wacha nikwambie, I think kuna hizo manguvu mbaya manze. Manze unajua like we just have to be guy, babe, hebu angalia unaweza ona
Yeah. Tunavaa tukemee.
Geoffrey, maybe kuna mtu amekuendea vibaya.
downtown Cape Town. Geoffrey, sasa wacha nikuonyeshe downtown.
Sio sister yangu peke yake, mpaka kuna matiktokers hapa naona wayuko sawa,
Wacha nikuonyeshe weather imekuwa poa sasa, unaweza ona downtown.
wana.